Babuji kaka, Simba sisi tunacheza mpira kwa timu ambayo tunacheza nayo. Ukicheza tofauti tofauti, Mtibwa kidogo alileta nidhamu, ndio maana ukaona kama ile slow. Hivyo kwa mfano mpira huu kama tungesema twende kasi kama tulivyokuwa tunacheza na Real, si aibu angekula hata 50 hao.
Hao wenzenu upande wa pili Yanga wanabeza ushindi wenu wa magoli 5, wanasema mmeifunga Mtibwa, kwa sasa ni timu dhaifu na iko katika nafasi ngumu sana katika msimamo wa ligi, na ndio maana mmejiokotea che. Una nini la kusema?
Sasa kama Mtibwa dhaifu, wao wako vipi?
Vinara wa ligi.
Vinara wa ligi wakati wametuachia tu nafasi ile wenyewe tunakuja. Wale wasipokuwa makini wale nafasi yao ya 4, ya 3, ya pili pale na wasasa watachukua wale jamaa zetu wa Chamazi. Wao hata nafasi ya pili hawapati hapa. Mimi nakwambia sikombe ile hapa ili tuombe uzima tutakutana. Wale nafasi ya pili yenyewe hawaipati. Na narudia tena ili kombe hawachukui, labda waliibe, na wakiliba Silo yupo.
Asante sana.
Ah, pamoja.
Na hatuwezi kupigwa na timu yoyote kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo timu yoyote itakayokuwa inakuja kukutana na Simba asitarajie kupata pointi. Kwa hiyo
Sasa hivi mnaelekea kwenye hatua ya robo finali ambayo ni ngumu zaidi ya hatua mliokuwepo ya makundi. Hauoni kwamba hiyo itakuwa inapa pressure zaidi na Yanga atachukua mwanya huo kuweza kuzidi kuongoza ligi wakati nyie mkiwa mna struggle kwenye Champions League?
Kwanza naona kwamba kuingia makundi ilikuwa ndo ngumu sana kuliko huko tunakokwenda. Huko tunakokwenda tushazoea ligi, mashindano tushazoea. Kuingia kwenye makundi ilikuwa ndio ngumu. Kwa hiyo ile ya huku tunaoenda, huu utelezi, yoyote atakayekuja. Yaani sisi tumwangalie yoyote anayokuja, atakayepangwa yoyote yani. Yaani sisi tuna uhakika kuchukua nafasi yani. Hatuna wa kutuzuia yani sisi.
Wewe unawaambiaje wana Simba? Unadhani kwamba inawezekana mkachukua ligi pamoja na CAF Champions League?
Yaani kwanza ninachokwambia ni kwamba tunatarajia kauli ya marehemu mheshimiwa kuitekeleza kwa vitendo sasa. Kwamba nataka tuichukue ile kombe klabu bingwa na ligi vyote tunavichukua kwa wakati mmoja. Yaani ndio kusudio letu na jinsi timu yetu ilivyojipanga kwa ajili ya mashindano hayo.
Haina na.
Asante.